Kama tulivyosema, baada ya kumaliza kozi ni wakati wa project. Project ya mwanzo kuingiza program ambazo tumetengeneza katika GUI, na tumeingiza program ya mwanzo hii hapa. Ule msahafu wetu ule sasa hivi upo kwenye nini? Upo kwenye GUI. Utakuta hapa imeandikwa andika sura, andika aya, pia na ujumbe umewekwa hapa, imetengenezwa na NK. Nikibonyeza OK sasa hivi ataniambia andika kwanza jina la sura, kwa nitaandika labda Phil. Nitaandika aya labda ya kwanza. Nikimwambia OK ataleta aya ya kwanza katika uwanja huu. Lakini pia hapa kuna sehemu ya kukopi tumeweka kwa mtu atabonyeza copy kwa lengo la kukopi nini? Ujumbe. Utakuta hata kompyuta imejibu kuna kitu kimekopiwa. Sasa hivi ukija ukifungua labda Word au sehemu yoyote ukapaste, utakuta vile vitu ambavyo au aya ambayo umeikopi imeshuka kwenye nini? Kwenye Word. Katika somo hili tutaingiza msahafu huo kwenye GUI na hapo tutajifunza vitu vingi. Faili la kodi kama utapata tabu tutaliweka huko chini, lakini pia tutajitahidi hii program kuingiza kwenye setup ili kuiweka huko iwe rahisi mtu kuishusha kwenye program kwenye kompyuta yake pasina error yoyote. Lakini pia baada ya kozi hii tutaleta kozi ya namna gani unatengeneza setup yako. Setup ni nini? Setup ni mfuko wa pipi ambao ndani yake kuna pipi ndio program yako, ili iwe ni rahisi kwa user kuishusha hiyo program yako ndani ya kompyuta. Tutashare hilo somo kwa sababu tulishawahi kulifundisha kabla, ila sio kwa wanafunzi wa Python. Kwa tutalishare ili wanafunzi wa Python na C pia na wenyewe wafanyaje, wajue namna gani wanaingiza program zao kwenye setup kwa ajili ya kuituma kwa mtu yeyote kuishusha na kuwa ni rahisi na vitu mbalimbali. Setup nini utapata kwenye hilo somo. Njoo leo tuingize msahafu wa Sheikh Barwan katika GUI. Nitaanza. Hatutaki video iwe ndefu sana, kwa hatuanzi kutokea zero kwa sababu msahafu tulishaukodi. Sisi tunachofanya tunahamisha kodi kuziingiza kwenye nini? Tunaingiza kwenye GUI. Yaani iwe ni kama tulivyoona kule, iwe ni program ambayo mtu ana uwezo wa kuitumia kiwepesi. Okay. Tuna import nini? Tuta import kodi hizi hapa. Tuta import kitu cha mwanzo BS4 of course kwa sababu ya ule mtandao, kwa tuta import BS4, lakini pia tuta import requests kwa sababu ya kufika mtandao. Of course maana yake ni kodi ambayo inahusu internet, maana yake program hii bila internet haifanyi kazi. Upo. Pia tuta import kwenye GUI, tuta import sys kwa ajili ya kukata program na pia from. Hivyo ndio vitu ambavyo tutavitumia. Okay. Njoo tuanze kwanza kutengeneza main window. Tutaanza kutengeneza main window ili tuendelee na course. Kama kawaida mimi nitatengeneza class kuu, nitaita main wind, nimeita main wind ambayo hii imechukua q main window. Vizuri. Take a definition ya init. Kama kawaida sasa tuna flag zote tuliweka to self na humu tuliacha empty, hamna kitu cha msingi. Hapo take set mbalimbali, nitakuja hapa nitaifungua application, nitaambia itaita ni main, itaita main ya kawaida. Tutaifungua app yetu hapa sasa. Hii ni Q application ambapo ndani tuliweka mabano hayo kama unakumbuka. Tutafungua window kuu, window ambayo tutaitumia sasa. Hii ni ile main window, kwa hapa itakuwa ni main win hii hapa. Okay, program tumeifungua. Kilichobaki sasa hivi ni kuonesha. Kwa itakuwa window.show. Mwisho tutaifunga hii, tutaambia sys dot, itakuwa ni sys.exit, ni kodi ya kufungia, ambapo itakuwa ni app dot, jina lake gumu kidogo ni exec hapa. Tutaifunga na mwisho kabisa tutairani window yetu ili tuione, kwa tutaambia main, tutaifunga. Mpaka hapo tumetengeneza window ya kwanza, lakini itakuwa ndogo, acha tuiweke setup. Okay, setup naika baadaye, acha tuirani hii window tuione. Run. Utakuta katuletea window hapa ndogo. Okay, njoo sasa tuweke setup mbalimbali. Video yetu ina sehemu tatu. Sehemu ya mwanzo tutaweka umbo kuu, sehemu ya pili tutaingiza kodi za mtandao, yani kuchukua data kutoka kwenye mtandao, na sehemu ya tatu tutafanya decoration au decor, kupangilia maumbo, rangi na vitu kama hivyo. Hivyo vitu engineer yote lazima avijue huko, yani mambo ya decoration, engineer wewe kama engineer au developer lazima hivyo vitu uwe navyo, kwa sababu pia hata ukifuatilia maumbile Mwenyezi Mungu alivyoumba Kila kitu kiko kwenye decor, hata rangi yako inaenda sambamba na maeneo uliyoko. Usije ukashangaa wazungu kwa nini wana rangi nyeupe, weusi kwa nini sisi tumezaliwa na rangi nyeusi? Hamna kwa kitu. Hivyo vyote ni ndani ya decor, iko ndani ya. Ukiingia kwenye majani ya kijani au yaliyokauka utakutana na simba ambaye ana rangi ya majani yaliyokauka. Huko hiyo inaitwa decoration. Kwa sababu kuna mwingine atakwambia wao kwa sababu jua kali Afrika watu wametoka weusi, sijui baridi kali, si kweli. Na ndio maana ukienda huko uzunguni utakutana na watu weusi ambao wamezaliwa huko, na ukienda Afrika utakutana na watu weupe ambao wamezaliwa wapi? Afrika. Sasa wao hawapigwi na jua, wanapigwa kama kawaida. Kwa hiyo hakuna cha jua wala nini, ni decoration Mwenyezi Mungu kaiandika mwenyewe, ni decoration mwenyewe aliumba, ameamua kufanya hivyo. Angetaka angefanya wote rangi moja, pasina kujali kuna jua, hakuna jua, kuna joto, hakuna joto, kuna barafu, hakuna barafu. Okay, twende kwenye somo letu, tuko msikitini eti. Okay, mimi nimetengeneza window kuu. Njoo sasa tuweke setup mbalimbali. Njoo sasa tuweke nini? Setup mbalimbali. Kwanza kabisa picha ya program ikoje? Lazima tuione kwa sababu ndo mwongozo. Mimi nitafungua ile program tulitengeneza. Program ni hapa, mimi nitaipini hapa. Nikipini maana yake baadaye nikija kuiwasha ni kiasi tu cha kubonyeza hapa na program, kwa sababu ni program ishatimia. Okay, program yetu yapo. Tunataka umbo la program liwe hivi, umeona? Iwe hivi. Hii ni 500 kwa 700 imeshuka chini. Kwa hiyo kwenda huko ni 500. Njoo tuanze kuweka kodi kuu ambayo ni setup. Tamwambia self ili anze kutengeneza setup za window dot set geometry. Tunaanza na geometry, ukubwa manake. Katika ukubwa hii ni 500 kwa 600. Katika ukubwa tunataka ifunguke kutokea center. Kwa hiyo itakuwa ni 700 kwa 300 umbali wa kioo screen. Na ukubwa wa app itakuwa ni 500 kwa 600. Ile app yetu ukubwa wake ni huo. Njoo tuweke Windows title itakuwa self dot set nini? Window title iko wapi? Ile pale iko mwisho. Window title itakuwa ni hii, ni tuliandika Baruan, Sheikh Baruan. Okay, kinachofuata sasa hivi tu set nini? Katika hii program kama utaiangalia vizuri kuna background ya rangi nyeusi. Angalia mchezo huu una uwezo wa kufanya kwenye Photoshop ukatengeneza picha yako mzuri ukaiandaa kila kitu mandhari. Lakini kwa kupitia kodi pia una uwezo wa kufanya hivi. Hii ni label of course. Sitaitengeneza hii label, acha tuingize hii label. Kwa hapa nitamwambia tuweke label, nitamwambia self dot label. Hii ni ite label au ni ite back? Tuite nini? Okay, tuite mkeka. Kwa hiyo itakuwa ni mkeka ule wa nyuma kabisa, huu ni mkeka. Sawa sawa nini? Sawa sawa. Hii ni Q label. Kwa hiyo itakuwa Q label. Na hii ni self, hakuna kitu. Self. Kwa sasa hivi of course huwezi kuiona kwa sababu hatujawekea chochote huko. Njoo tutengeneze settings zake. Hapa tutaweka mkanda nini, method maalum ambayo itakuwa inahusu na tuite setting na decoration kiujumla. Kwa hapa itakuwa ni hii tuite setting mbalimbali. Kwa hapa itakuwa ni setting. Settings zitakaa hapa. Upo, taambia self. Kwa setting mbalimbali zitakuja hapa. Angalia hapa katuwekea mkanda mwekundu kwa nini? Kwa sababu tumeweka setting afu hakuna kodi yote. Njoo tuweke kodi. Kodi ya mwanzo ambayo tunataka tuiweke hapa ni kodi ya self. Tunataka tucheze na ule mkeka background. Tuambia self dot mkeka. Nataka tu set nini? Tuambia dot set geometry. Kwanza ukubwa. Ukubwa wake ilikuwa ni 0. Sisi tuliweka 0 0 500 kwa 600. 500 kwa 600 maana ndio ukubwa wa application. Na hapa hii label inaanza kutokea wapi? Okay. Nini kilichobaki? Bado njoo tuweke background. Tuambia self, kwa sababu sasa hivi ukitazama hapo huwezi kuona kitu. Tuambia self dot mkeka, kuna kitu kinaitwa nini, set style sheet. Nadhani unaijua style sheet inakuruhusu kufanyaje? Kuweka kodi za CSS katika program yako. Mimi hapa nataka niweke background, itakuwa ni background color. Sawa sawa nini? Sawa background color sawa sawa iwe black. Hii ni black, ndio. Kwa sasa hivi kama tutaiwasha hii program utakuta kuna background ya rangi nyeusi nyuma. Kwa nini hatuioni? Kwa sababu hii self yetu hii hatujaivuta, acha tuivute ili ionekane, kwa sababu hapa hizi kodi hazijulikani. Upo? Nitaambia self, hii ni self dot setting. Kwa nini? Ili lazima tuivute hapa ili isome setting.
Hapa tumezivuta settings zetu huku ili zinapolodiwa zisome. Run. Utakuta imekuja program kwa rangi nyeusi. Umeona? Imekuja program kwa rangi nyeusi. Nzuri. Kwa sasa hivi tumefikia kwenye rangi nyeusi. Nini kilichobaki? Tutakiwa tuweke hizi. Sisi tumesema tunaweka kwanza kodi kuu alafu baadaye tunafanya decoration. Pamoja kwa hapa sisi tumepaka rangi kwa sababu hii background huwezi ukaiona kama hujaweka rangi, kwa sababu itakuwa rangi nyeupe ile ile, hakuna tofauti. Sisi tumeweka, mwingine anaweza kaniuliza sasa kwa nini umeweka hii? Nimeweka hii ili nipate rangi. Kwa hiyo mimi nimeweka label ili kuchange background ya hii application. Bila shaka kama una kodi zingine za kuweka, hilo ni jukumu lako wewe, mimi halinihusu. Okay, njoo hapa tuangalie nini? Njoo tuweke hii. Hii inaitwa line edit, inaitwa line edit, tumeisoma si ndio? Njoo tuiweke. Kwa hapa nitafungua line edit, nitamwambia self dot nini? Hapa ni mkanda wa kuandikia. Mimi nitaandika input, mimi napenda kuita input sababu ndio jina ambalo naliona jepesi. Itakuwa ni input ya sura sawa sawa q, inaitwa q line edit hapa. Q line edit. Bila shaka hii ni self na yenyewe hamna kitu kingine cha kuweka humu ndani. Kwa hapo huu ni mkanda wa sura. Tutaweka mkanda mwingine wa nini? Wa aya. Hapa nitaambia aya itakaa hapa. Aya itakaa hapa. Kwa hapa itakuwa pia na yenyewe ni self. Njoo tuweke setting kwa sababu ukifungua hapa utakuta iko moja tu imekaa. Zime vibano of course, umeona? Ziko mbili zote sehemu moja. Kwa njoo tuzishushe chini, njoo tuziweke setting. Angalia, ni vizuri ukaweka majina ya kila kodi unayoandika inahusu nini. Kwa hapa hizi ni setting za background. Itakusaidia kukumbuka kama ikitokea tatizo lolote unajua unaenda wapi. Upo hapa sasa hivi take setting za input za aya na nani, aya. Of course na okay yake itaweka hapa hapa, button ya okay itakaa hapa. Kwa hapa itakuwa na button ya okay, andika button au kitufe, andika button, no problem. Kwa button ya okay. Okay, nimaliza. Hii kodi haikuhusu, hii kodi inamhusu wewe kama developer kukumbuka nini unachokifanya. Okay. Njoo tuweke setting ya ile nani. Simple, chukua hii kwa sababu hamna haja tena kuandika tena upya katika kodi hizi hizi unazirejea. Okay. Mimi nataka ukubwa hapa self, nina self dot ita sio mkeka, itakuwa ni input sura. Hii ni input sura, tunaanza na sura. Tunaanza na sura ambapo geometry ya sura hii kodi ya mwanzo ni namba yake 25 ilipoanzia. Kwa maana yake upande wa upana huu ni upana huu, kwa imeanzia 25, urefu imeshuka chini kidogo kwa pixel 15, na hapa ukubwa wa hii nani yenyewe ni 210 ya mwanzo, na upana wa ile application wa ile text box ni 40. Nataka niweke hii program hapo uione. Kutoka hapa mpaka hapa 25, kutoka hapa juu mpaka hapa 15, kutoka hapa mpaka huku 210, na kutoka hapa mpaka hapa ni 40 huko. Ama hii ni tofauti of course. Kwa hapa njoo tuweke na hii. Of course kuna sehemu zinaanza sawa, kwa sababu mfano hii itakuwa kutoka pembeni, hii sasa sio, itakuwa ianzie 220 kwenda mbele. Hizi namba kwa sababu zinaweza zikachukua muda kwenye kuziseti, sisi tuliziandika pembeni ili zisichukulie muda. Kwa hapa hii imeanzia 237 sasa hivi. Kwa hiyo 237 hapa 15 ile ile sababu ni kutoka juu kuja chini. Hapa imeanzia 140 na mwisho of course itakuwa ni 40 hiyo hiyo moja. Hii ilikuwa ni zile button. Okay. Kuna kitu hapa nataka tukiongeze hapa ambapo ni button ya kufanyia okay. Kwa hiyo itakuwa self dot kitufe, yeah, no problem, kitufe okay. Kwa kitufe cha okay, yani mtu akibonyeza okay ndo calculation ianze, program ianze kufanya kazi. Kwa nitamwambia kitufe okay sawa sawa Hii ni Q push button, Q push button, Q push button, of course ni self, na naweza tuandika jina lake hapa. Kwa hii ni okay. Okay, kwa hapa tumeweka okay. Kwa hapa nitakuja nitaweka hii setting ya button hapa, hii hapa. Ambia tuwekee hii kutokea hapa. Hapa itakuwa ni input, so input tena. Hii hapa ni input aya, ili sije kukosea. Hii ni input aya. Alafu hii itakuwa ni kitufe, hii ni kitufe okay. Hii hapa. Tafuta mfumo mzuri wa uandishi huko. Mimi hapa natumia mfumo wa nachanganya changanya. Lakini natumia mfumo wa camel. Yaani naanza na herufi ndogo ya kati kubwa, ndogo ya kati kubwa. Inakuwa bora zaidi kwa sababu unakuwa unakumbuka umeandikaje. Tofauti ukianza hii kubwa, hii ndogo, hii katikati ndogo mara kubwa, itakuchanganya wewe mwenyewe kwenye uandishi wa variable. Kwa hapa na kitufe okay. Settings zake ziko ngapi? Zinaanzia 380, hapa ni 380, 15 ile ile of course. Hapa 96, mwisho 40 hiyo hiyo. Sasa hivi ukiwasha program utakuta kuna mkanda huu umezidi huu. Utakuta mkanda wa juu umeona utakuwa umeshakaa na okay yake. Njoo tuiwashe tuione. Run. Utakuta kuna button ya kwanza, ya pili na ya tatu. Pamoja kwa hii button sijajua kwa nini pamoja kwa namba hapo tumeandika hii 230, nimekosea, hii ni 300 hii kwa sababu hapa ni 200 kwa juu, 380. Run tena, utakuta button zimejipanga, umeona? Kwa hapa nina input, hii ni input ya sura, hii ni aya, hii ni okay. Okay, nini kilichobaki sasa hivi? Tukitazama programu yetu hii, baada hapo kuna mkanda huu umeona wa kuandikia ambao huu unakuruhusu kuandika vikokoro kibao. Umeona? Unaweza kutumia mkanda huu kutengeneza program ya Word. Sio muda wake, tukifika huko tutatengeneza pamoja kama muda utaruhusu. Sababu hii kozi ya coding haina mwisho ujue. Ni ndefu. Kila project kila siku ziko mpya. Sisi tunataka sasa hivi project yetu ya mwisho itakuwa ni kutengeneza ile program ambayo tumesema, kuchukua namba za simu kwenye karatasi au link na kuzifungua kwenye computer automatically. Kivipi? Tutakuja tuone tukianza hiyo project. Okay. Kwa hapa sasa hivi kilichobaki kuweka ule mkanda. Ule mkanda unaitwa text, sio text, unaitwa ni ya text edit, unaitwa text self dot, hapa niite nini? Mimi niliita input kubwa. Kwa hapa ite mimi nitaita input kubwa, wewe mwenyewe utajua utaandikaje. Input kubwa. Ndio nini? Ni ule mkanda mkubwa. Na kwa nini sisi tumeweka? Tumeweka mkanda huu ili zile aya zije zisome hapa. Kwa sababu aya si nyingi, kwa hiyo zinatakiwa zisome hapa. Ukiweka hapa itasoma hapa. Haiwezi kusoma hapa. Yaani user anaweza kusoma vipi? Hawezi kusoma. Kwa atakuwa hizi aya ziwe zijae hapa. Zikijaa hapa kutakuwa kuna scroll button, atakuwa na uwezo wa kuscroll. Lakini pia ni rahisi kitu ambacho kinaikuwa hapa unaweza kufanyaje kukikopi. Umeona? Utakuja tuone kote. Okay. Mimi nakuja hapa nitaambia input kubwa sasa Q inakuwa ni text edit. Ya hapa ni text edit na yenyewe pia ni self, hamna kitu kingine chochote humu ndani zaidi ya kuandika self. Hii pia ni self. Vizuri. Njoo tuweke setting zake hizi za text edit, kwa sababu text edit haina setting kubwa ila ina geometry of course. Kwa tuambia hapa setting ya za text edit au input kubwa, ite input kubwa ili ukumbuke, sababu ndio jina ambalo umelitumia, input kubwa. Input kubwa. Okay. Hapa nina self dot, of course ni hiyo hiyo. Kwa hapa ninahitaji hii kodi hii. Hii inakuwa ni input kubwa. Sio tena hii iliyowekwa hapa isiyo. Ni input kubwa. Hii input kubwa ilikuwa ni 25. Hapa ilikuwa ni 70 ilipoanzia pale chini. Urefu wake kimapana ni 450 na kwenda chini pia ni 450. Hii ni input kubwa. Tukifungua sasa hivi utakuta kuna rangi au kuna mstari mweupe Umekata, tutoe, ndio tuitoe. Utakuta kuna mstari mweupe, umeona? Kwa hiyo ndio input kubwa ambayo tulikuwa tunaikusudia. Kwa maana yake aya zote zitakuja kusoma hapa. Mpaka hapa tumemaliza. Kilichobaki bado button ya chini ya kucopy. Hapa chini nataka tuweke button ambayo itafanya kazi ya kucopy na hii itafanya kazi ya kufanya calculation ya code, afu baadaye tufanye decoration. Code imeisha eti. Okay, njoo tutengeneze button ya kucopy. Kwa hapa tutaandika push button nyingine, mwambie self dot good. Hii atatuwekea push button, lakini hii itakuwa ni ya kucopy. Kwa nitaambia copy copy ni self of course, kitufe hii ni kitufe copy copy, ili iwe rahisi kukumbuka. Kwa ni kitufe copy nikitengeneza. Setting yake kitufe copy, button zote inawezekana ukaziweka kwenye kodi moja, lakini hapa isije kuchanganya. Njoo tutengeneze kitufe copy, setting zake zitegemee. Kwa hapa tuna setting za copy, of course hizi ni za copy hizi. Kitufe kitakuwa kinafanya kazi za copy. Hizi sio za copy, hizi ni kitufe kwa sababu kuna mbele kuna kodi za copy. Kwa kitufe copy. Kitufe copy, okay. Kitufe copy geometry yake hii imeanzia 200 umbali wake. Of course una seti mwenyewe. Mimi hapa nimeandika tu namba ambazo nilikuwa nimeziandaa ili iwe rahisi kutokuchukua muda mrefu kuseti namba. 535, hapa kuna 100 100 urefu wa ile button na upana wake utakuwa 50. Upana wake ni 50. Kwa hapa atakuwa katuwekea button ya copy chini kabisa kwa mfumo huu. Run. Vizuri. Huyu hapa katufungulia nini? Katuwekea, sisi tumeweka input, inatakiwa ile code, ile copy ile. Kwa hapa itakuwa ni kitufe copy. Code imeisha, run. Kwa maana yake sasa kile kitufe kule atakitoa kule atakiweka chini. Vizuri, kodi imeisha. Kwa hapa tuna kodi, tuna input ya kwanza, input ya pili, tuna hiyo na hiyo. Okay. Nini kinachobaki sasa hivi? Njoo tuweke placeholder ili mtu ajue hapa ni sehemu ya nini na hapa ni sehemu ya nini na hapa ni sehemu ya nini kama inawezekana. Upo, lakini pia tukuze kukuza maandishi sio tatizo. Hizi ni decoration. Decoration ni baadaye, ila hapa ujumbe ni muhimu kuwekwa hapo. Hapa tutaweka muhimu sasa hivi, tutaweka sasa hivi ujumbe hapa, tutaweka placeholder. Tutaweka placeholder kwenye kitufe, sio kwenye kitufe, itakuwa kwenye hii input ya sura hii. Hapa hapa tutaweka placeholder, itakuwa self dot input. Kwa hapa tuna input sura, tukipata sura imetosha. Kwa hiyo input sura dot set nini, kuna kitu kinaitwa placeholder text, yale maneno ya nyuma hapa. Hapa nitaandika andika, sisi tuandika andika sura, andika sura upo, na kodi hii tutaikopi, tutaweka kwenye aya. Kwa hapa tutaandika hii ni aya. Aya, vizuri, tumemaliza. Kwa hapo ukirani sasa hivi utakuta kuna ujumbe umeweka. Mpaka sasa hivi hamna kodi ambayo inatekelezwa ujue. Tumetengeneza tu mandhari, umeona, andika sura, andika aya, ambapo ukiandika hayo maneno yatapotea kwa sababu inaitwa ni placeholder. Okay. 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 Nadhani kwenye maandalizi tuko vizuri eti. Tuko vizuri. Labda tuongeze nini? Tuongeze setting ya font peke yake pasina rangi na vitu vingine. Tuweke tu font ikue kidogo sababu hizi font ni ndogo. Njoo tuweke ukubwa wa font. Hapa nitaambia set ile ile inaitwa ni self dot nini input aya, no problem, dot set nini style sheet. Katika style sheet hapa nataka nini? Tunataka kitu inaitwa font size. Font size iwe 30 pixel. 30 nyingi eti. Tuweke 20, tuangalie 20 pixel. Kwa kwenye aya pixel yake itakuwa mwandiko ngapi? Ya 20 imetulia. Kwa hapa tutaichukua hii tutaweka kwenye sura pia. Kwa hapa itakuwa input sura, input sura.
Lakini pia kwenye hizi button pia natakiwa tuziwekee font. Kwa hiyo kwenye button pia zile button ziko wapi zile? Tuna kitufe cha copy hapa pia na chenye nitakekea ukubwa. Kwa hapa nitaambia kitufe copy kitakaa hapa, size yake ni hiyo hiyo. Alafu tutaenda kwenye kitufe cha okay hiki hapa hiki, na chenye nitakekea button kwa hapa itakuwa ni kitufe okay. Rahisi eti kama unakunywa maji. Sasa hivi ukibonyeza utakuta button na zote na zenye pia zina mwandiko wenye kusomeka kubwa. Umeona? Kwa hapa tuna andika sura, andika sura, sijui andika sura, andika sura, okay, okay. Kwa hapa ni andika aya hapo kwenye aya. Sababu tulifanya copy paste, kwa hapa itakuwa ya mwanzo hii ni aya. Kwa hapa andika aya. Vizuri, tumemaliza. Kazi sasa ndo inaanza. Nini? Kutengeneza mfumo wa kodi. Kodi zianze kufanya kazi. Tunataka kodi. Natakiwa mtu akibonyeza, akiandika jina la sura hapa, pa pa pa, akibonyeza okay, sura isome hapa aya zake. Na hii pia, hii input na yenyewe pia tuikuze hii, tuweke vile vile asilimia, hii input na yenyewe tuiweke iwe kubwa, input kubwa ni hapa. Kwa hapa tutawekea na yenyewe hii itakuwa ni input kubwa pia na yenyewe hiyo hiyo 30. Hii input tuiwekee, tuiongezee kidogo, tumwambia tuwekee 30 ili mwandiko uonekane. Hapa ni sehemu ya uandishi ya ndio sehemu kuu ambapo data zitasoma. Kwa hapa pap utakuta mwandiko mkubwa eti vizuri, mpendeza. Okay, njoo sasa tuweke kodi ambazo zikibonyezwa zitafanya kazi. Tuanze na kodi nyepesi tu, kodi ya kukopi. Tutaanza na kodi ya kukopi. Okay, njoo tengeneze hivi sasa kodi ambazo zinahusu hizi button ambazo tumezitengeneza. Mimi nitamwambia def ya mwanzo itakuwa ni copy, kodi ya copy. Tunaanza na kodi ya copy kama tulivyosema, na itakuwa kama ifuatavyo. Hapo of course itakuwa ni self dot, ni ile input kubwa ile, kuna kodi mpya tutaipata hapa, input kubwa dot, kuna kitu kinaitwa select all. Kwa nini? Kwa sababu ili uweze kucopy lazima kwanza select data, si ndio? Yeah, ndio inapokuwa. Hii hapa ni self, of course, self kwa input kubwa tumeiselect hivi sasa. Njoo tuicopy. Kodi ni hiyo hiyo, ni self dot input kubwa dot copy. Na kodi inaitwa copy, kwa maana hata copy is data. Kodi imeisha, njoo tuiunganishe hii button na huko. Nitaambia self dot kitufe copy. Kwa hiyo ni kitufe copy dot clicked, ni clicked dot connect, kisha tutaweka method yetu ambayo ni self dot copy. Upo eh? Kodi imeisha, run. Ukuta sasa hivi kama nitaandika kitu labda Tanzania, mtakuwa na uwezo wa kuicopy. Hapa imecopy, unajua sema kwa vile rangi nyeupe au wisi, njoo tu paste same. Tafungua labda Google, natakiwa pale tukipaste ije neno Tanzania. Umeona Tanzania limekuja, kwa inamaanisha tumelicopy. Okay. Kodi ya mwanzo tayari tumemaliza, njoo kwenye kodi ya pili. Kodi ya pili ni hii sasa. Hii sasa hii kimbembe, kwa sababu hii ndio kodi ya ile application yetu ya Quran. Tutachukua baadhi ya kodi ziko huko, kwa sababu hizi si hatusomi tu kama tulivyosema, tuchukue kutokea zero kwa sababu tulishafundisha hivi vitu. Kama hujui masomo ya kucheza na mitandao, tazama video yapo. Lakini pia kama unataka kuimarika katika kozi ya Python, jaza form, njoo uimarike. Watu wameanza kutokea zero kabisa mpaka kufika hapo unapowaona huko. Okay, mimi nitacopy hizi kodi zote za mwanzo, copy za hizi kodi za awali hizi. Mtandao wetu copy yetu hapa. Tutaweka mwanzo kabisa hizi kodi, tutaweka huku mwanzo kabisa huku. Kwa wakati program inaanza itarudi kabisa, na hii ni bora zaidi ili kuondosha muda wa kusubiri wakati mtu akibonyeza okay asubiri muda mrefu sana. Kwa hapa kodi zimechukuliwa, request tayari imebebwa. Nini kinachofuata sasa hivi? Tuweke kodi sasa, mtu anapobonyeza okay, ile okay iko wapi? Okay hapa hatuna, hapa tuna copy ya copy. Okay, njoo tuiweke sasa kodi ya okay. Kwa hapa nitaambia niweke kodi ya okay, nitaambia def. Vizuri, tupangilie kwanza, tuanze hiyo hiyo ya okay. Nitaambia hapa niweke def. Of course tunaandika data za juu kuonesha hapo unaandika nini, si ndio? Hapa nitaambia okay, button ya okay ikija hapa, kodi zake zitakuwa hapo. Kwa tuna self.ok self.ok, hii ni kodi ya ok, ambapo hapa ikija sasa zile kodi zitekelezwe hapa, zile kodi zitekelezwe. Kitu cha mwanzo inatakiwa tuchukue data kutoka katika kodi ya Qur'ani. Tunatakiwa tuchukue hizi data hizi. Hapa sasa hivi pameandikwa jina, sijui kafanyaje, umeona? Angalia loop hatuhitaji, sababu hii loop iliwekwa ili user afanyaje, abonyeze Q anaposema sasa hivi nishamaliza kuandika haya. Sasa hii program kikawaida unapotengeneza program ya GUI, GUI yenyewe ina loop yake inaendelea. Madam program inaendelea kufanya kazi, of course user ata cancel kwa kuacha kuandika anachokitaka au kubonyeza hapo, si ndio? Kwa maana hatuhitaji loop. Kwa sababu tutachukua tu kodi hii, itakapotimia atatekelezea kodi hii. Upo? Tutachukua hii, itakapotimia atatekelezea kodi hii hapa. Hata tuchukue zote hizi afu tutoe tu ambazo tutazihitaji. Kwa mimi nitachukua kutokea hapa mpaka hapa. Kodi za awali ni hizi hapa. Twende kwenye faili letu. Kozi imeshiba ati? Imeshiba kidogo. Okay. Tuambie okay, atuwekee hizi kodi. Sasa hapa sisi hatuhitaji if sijui kitu gani q hii hatuhitaji, na hii break hatuhitaji, na hiyo if hatuhitaji. Sisi hapa tunahitaji hii jina, na hii jina anatakiwa achukue data kutoka wapi? Kwa sawa ni self, hapa itakuwa achukue data kutoka kwa hapa itakuwa ni self dot input sura, kwa sababu sura ndo ambayo ndani yake kuna sura imeandikwa, kwa sababu hii ni ya mwanzo hii sura dot text. Ukimwambia dot text maana yake nichukulie text ambayo iko ndani ya hiyo kodi ya sura. Kwa maana yake sasa hivi kachukua hii kodi, kachukua maneno ambayo yameandikwa kwenye mkanda wa sura, kaingiza kwenye variable ya jina. Baada ya kuingiza tunafanya loop kuipitia hiyo jina. Kwa tutamwambia if 4x kamaliza, if jina hili jina data iliingizwa humu in sura.text iko nini kinachohitajika? Kinachohitajika sasa hivi atulodie hili jina hili atulodie katika program. Kuload natumia kitu kinaitwa set text. Kwa hapa nitaambia self, itakuwa ni self, hamna tena print. Sasa hivi hatucheze na print, tunacheza na GUI, ndio? Kwa hiyo tumetoa terminal. Print inacheza na terminal. Self dot nini? Tuliandika input kubwa, si ndio? Input kubwa kama unakumbuka. Input kubwa dot set text. Kuna kitu kinaitwa set text. Set text maana yake badilisha maneno yaliyokuwepo yaweke maneno haya, ambayo maneno haya yanatokea wapi? Yanatokea kwenye variable ya jina. Maana yake ile jina la sura. Sasa hivi hapa tuliweka ni kwa tulichokiweka sasa hivi ni user akibonyeza okay. Kwanza hii button ya okay iko hapa, hatujaunganisha bado, si ndio? Tunaweza tukaweka hapo hapo, sio lazima mpaka tuitafute hiyo button yenyewe ya okay, button ya okay hapa. Unaweza ukaiunganishia hapa na unaweza ukaiunganisha sehemu ya coding za button, unaweza ukaweka sehemu moja kawaida. Kwa hapa naweza kaweka hapa hapa. Niambia self dot kitufe okay dot clicked kwenye clicked dot connect, kisha nitaweka method yangu au na tunaita nini? Tunaita function ambayo tumeiandaa hapo, itakuwa ni dot okay, kitu fake. Kwa hapa kibonyezwa okay, kodi inakuja kutekelezwa ni njoo tuangalie, anatakiwa sura ambayo imeandikwa kama iko isome kwenye ile sehemu ya input run. Okay, nitamwambia hapa sura, nitamwambia fill kwa mfano, fill vizuri, kaileta kwa maana inamaanisha imekuja. Imefanyaje? Imekuja. Kaandika sura fill. Pamoja kuwa huyu alivyoleta kaleta neno lile lile kama lilivyo, kitu ambacho hapa kuna kitu kinaonekana kijakaza. Hata tuandike, tujaribu kuandika sura ambayo haiko. Nitaandika labda maji. Yeah, ameleta sura ambayo iko, kwa ilikuwepo. Andika fatha. Kwa maana kama sura itakuwa ipo, fatha kaileta. Kwa maana ni jina la sura sahihi. Kwa sababu ukiandika kitu ambacho ukiona hapa haijaja sura, jina la sura, maana yake inamaanisha umekosea kwenye uandishi. Kwa kodi iko sawa. Twende sasa kwenye kodi ya aya, ambapo aya anatakiwa tusome nini? Tafsiri. Wow. Njoo tuangalie. Hii kidogo imeshiba. Baada ya hapo of course moja kwa moja zinakuja kodi za aya chini yake. Kwa hapa taandika kodi za aya hapo. Code za aya. Simple. Tuende kwenye msahafu wetu. Kodi za aya ziko wapi? Sasa kodi za aya zinaanzia mbali, zinaanzia hapa. Hapa tuna input aya, Yeah, of course inaanzia na input. Tutachukua kuanzia hapa mpaka hapa. Wow, njoo tuangalie na set vipi. Si mchezo eti. Okay, nitamwambia hapa chini kidogo, pap chini yake hapa kuna indentation error kwa sababu kuna if tumeweka, si hatuhitaji. Kwa hiyo hatuhitaji. Itoe na hii else pia hatuhitaji. Okay. Si hapa sasa hivi kichobaki nini? Tuna aya ambazo hizi ukibonyeza shift tab anakurudishia nyuma, au si sawa? Zitakaa usawa huu. Kwa hapa tuna aya, hii aya kama kawaida kodi ni hii. Kwa hapa itakuwa ni self dot, hii ni input ya aya hii, input aya dot text, kwa maana atachukua aya iliyokuwepo kwenye sehemu ya aya, kisha atatufanyia conversion. Kwa hapa hii ni conversion, hii ni conversion. Unajua sasa ukasema sasa hii kodi ya nini? Andika hapo. Okay, hii ni conversion. Hii hapa anafanya conversion. Kwa maana anatoa kwenye, kwa sababu tunasema input inachukua nini? Input inachukua namba peke yake. Mwingine anaweza kaniambia sasa kwa nini tufanye hivyo wakati tuna uwezo wa kumwambia hii input iwe ni namba peke yake? Kwa sababu huyu hapa anachukua nini? Huyu anachukua kilichokuwepo kwenye sehemu ya aya, na of course sehemu ya aya itakuwa ni namba. Kwa maana kodi sio lazima, unaweza kaitoa. Hii hapo sio lazima. Kisha program itaenda kwenye mtandao, kwa maana itafungua net. Huko kwa program yetu itafungua net mara hizo mara mbili. Kwa unawezekana ukafungua net mara ya kwanza kwa tumezipata, alafu mara ya pili kodi ikafanyaje, ikapotea. Algorithm yangu imepata tabu kidogo kuipandisha juu hii mitandao yote. Sasa mitandao yote ingelikuwa juu ingekuwa bora zaidi. Inarudi kwa wakati mmoja, alafu baadaye kodi zinaanza kutekelezwa ili kuondosha kusubiri. Kwa program itachelewa tu wakati inaanza kufunguka. Kisha funguka tayari iko online na tayari mtandao ushabebwa. Kwa unachokitaka kinatolewa ndani ya sekunde. Lakini sio tatizo. Unaweza kuweka kitu kinaitwa loading, mtu akibonyeza okay inafanya kama loading, inatafuta ndo user amezoea hivyo. Kwa sababu ile loading inatengenezwa na developer. Muda mwingine loading haipo. Net yako unaposubiri ina load, sio kama eti inamaanisha eti ndio imechelewa au inachelewa. No, wao wenyewe wameweka mfumo ili kuonyesha kwa kuna kitu kinaendelea. Sio somo letu sasa hivi. Twende hapa. Kwa hapa nimeandika huu mtandao wa pili umekuja. Sasa hapa tuna print vipi? Kama kawaida. Hapa itakuwa ni self, kabla tujatoa kwa sababu inachanganya, mwambie itakuwa ni self dot, hii ni input, yeah, input kubwa of course. Ni input kubwa ile ile dot set text. Tuna set text tena. Lakini hapa text na set vipi hapa? Ndio kwenye vurugu mechi. Text hapa itabidi uset kodi hii. Pa yote ichukue mpaka mwisho. Iweke hapo. Kwa hiyo tena ina kazi hii. Kwa sasa hivi inamaanisha nini? Inamaanisha hivi, baada ya aya kupatikana italodiwa ile aya, maana yake sehemu hii. Tuna uwezo wa kuweka delay ili jina la sura lionekane kabla, alafu baadaye ndo ije ili user ajue kama kapatia au hajakosea. Sababu kama hujaweka delay utaona kinachotokea, huwezi kujua kama umepatia jina la sura au umekosea. Njoo tu run. Okay, andika sura, mimi nitaandika Fatiha. Fatiha. Aya ya pili ndio inaanza na alhamdu, si ndio? Namba 2. Nikimwambia okay, jina la sura lijaja, imekuja moja kwa moja nini? Maana mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Kwa hiyo ni namba 2, lakini hapa imesoma namba 3 kwa sababu kwenye sura al-Fatiha ameanza na 0. Okay, njoo tuitoe, mwambie fill, nitaambia fill. Fill ile ile. Aya ya pili, alam yaj'al kaida, utakuta kwani hakujalia vitimbi vyao kuharibika. Kwa maana yake sura zinafanyaje? Angalia hapa ukikopi wewe hapa sasa hivi whisky tu, lakini hapa kuna selection, umeona hii? Kama utakuja utakopi ya maneno ukaja ukaya paste, njoo tu ya paste kwenye Word. Sasa hivi tutumie program maisha, maana yake bado tukufanya decode na kuweka vitu sawa. Kama umefika mpaka hapo hongera. Nikija hapa nika paste hii kodi pap, angalia iliposhuka. Kwa nini imeshuka hapo? Kwa sababu huko juu kuna selection, umeona? Kwa kuna gap. Ile gap sasa tulitake, tunafanyaje? Katika kodi, kwa sababu hiyo italeta tatizo, mtu akipaste kuna anatakiwa sasa afute hizi zote hizi. Kama mtu ambaye amesomea Word NK atajua, of course anaweza kutumia replace akaweka space zake hapa zikafuta, au sababu inakuwa ni space hizi, of course itakuwa ni paragraph. Utaziweka hapa paragraph zako, ambapo paragraph alama yake ni kwapi? Tumeisoma, si ndio? Alama yake ni. Kama hujajiunga masomo yetu, jaza form, njoo uimarike masomo ya ofisini, watu wamekunywa yani mpaka si tusemeje, yani yamewakifu. Upo unajua kukifu chakula umekula mpaka na kukifu, unaona sikitaki tena.
Hii ni NK, tunalenga uimarike. Kwa hiyo tunataka tutoe hii, tunaitoaje? Kuna kodi inaitwa strip, mwambie hapa dot dot strip dot strip. Strip inafanya kazi gani? Inaondosha space ambazo si za lazima ambazo ziliwekwa kwenye mtandao. Kwa hatutaki space. Sasa hivi ukirani hii program hautakuta space iliyokuwepo. Haya maana yake zitaanzia juu. Run. Nikiandika tena fill, nikaandika labda ya pili hiyo hiyo au ya kwanza, haya yote of course. Okay. Utakuta imesoma imeanzia huku juu kabisa, umeona? Na nikibonyeza copy nikaenda kupaste itakuja ile haya kama ilivyo, yani itaanzia juu. Angalia imeanzia juu kwenye paragraph juu kabisa huku mwanzo wa page. Hii ni NK. Okay. Tumemaliza upande wa coding. Njoo sasa hivi tuweke nini? Kwanza nakupa homework, mwisho nitakupa homework. Acha kwanza tuweke decode, tufanye decoration, alafu tutoe homework. Kuna vitu hakuna bug, ila kuna vitu vinatakiwa viwekwe sawa. Upo katika hivyo AI user hapa anatakiwa andike ya moja moja tano. Tufanye mtu anataka andika ya kwanza mpaka ya tano, anafanyaje? Hapo anaandika ya moja moja, umeona? Kwa hapa sijui tatu. Umeona? Okay. Kabla tujaendelea kufanya decoration, kuna kodi muhimu nataka tuiweke. Kodi gani? Angalia. Kama itakuja mimi nikaiwasha hii program, alafu user sijui kavurugwa na nini, hajasoma maelekezo, hajaandika hata sura, kabonyeza okay. Program itafanya hang kisha itajizima. Angalia akaandika kuna error, value error. Kwa kuna kosa limeingizwa, kuna kosa limetendeka. Kwa program imeshindwa kufanya kitu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya jina hakuna kitu. Sasa nafanya calculation ya nini? Sasa nataka tumwambie hivi, kama hii input, so input katika okay, okay iko wapi? Katika okay, kama okay itakuwa jina liko empty hapa hapa kwenye jina hapa, baada tu ya jina data zinachukua zingine kwenye jina. Okay, tumwambie if jina iko empty, kama jina litakuwa liko empty. Ukiweka hivi maana yake liko empty. Ndio nini? Maana yake user hajaandika kitu. Tunataka tumwambie nini? Tumwambie hivi, self itakuwa ni self dot nini? Hapa itakuwa ni input kubwa ile ile dot set text, tumwambie atuweke text. Text isemaje? Tumwambie hivi, andika jina la sura kwanza, kuondosha error. Kwa maana sasa hivi program itagandia hapa. Okay, kashaandika jina la sura, au else kama kuna kitu kaandika jina la sura of course, ndio ikodi ianze hii. Kwa hapa tutaambia hii sasa ingize ndani kutoka hapa mpaka mwisho. Bonyeza tab moja tu pap. Kwa sasa hivi kodi iko sawa. Sasa hivi tukirani lile gap limeisha lile, au ile bug itakuwa imefanyaje? Imeondoka. Run. Sasa hivi nikibonyeza okay ataniambia andika jina la sura kwanza. Kwa nikibonyeza tena hamna kinachoendelea, ujumbe utakuwa ni huo huo. Wow. Okay, tuende kwenye decoration. Decoration. Decoration sisi tulitumia mtandao huu hapa wa mambo ya rangi kwa sababu tumesema decor ni kitu muhimu. Engineer lazima ujue decor. Na decoration kubwa ni rangi. Unachezaje na rangi? Unachezaje na nini? Rangi. Mtu fudenge au sometime sisi vijana wa kiume na kwa vurugu mechi, mtu anavaa kiatu rangi nyingine, shati rangi nyingine, suruali rangi nyingine, mkanda rangi nyingine, kofia rangi nyingine, yani vululu vululu. No. Hilo ni tatizo. Okay. Njoo tuweke decoration, cheza na rangi. Okay, njoo tuangalie kwenye rangi. Ndio somo la designing unafundishwa jambo hilo. Huu mtandao wa rangi unaweza kutumia kwenye kuandika kodi zako za rangi. Chagua hapa template ambayo unaweza ukaitumia. Njoo hapa mwambie, njoo hapa chagua rangi ambazo unazihitaji. Sisi tulichagua rangi gani? Hapa kuna mikanda mingi, chagua mkanda ambao unaitaka mwenyewe. Nakumbuka nadhani sisi tulichagua mkanda huu. Sisi tulitumia huu. Huu hapa. Njoo tuweke ile ile kama sisi tulivyotengeneza, ili tukwambie, usije ukatuambia mbona wewe umeweka hivyo, mbona huku imekuwa hivi. Pamoja kuwa rangi unatengeneza mwenyewe. Sasa huu mtandao unakusaidia nini? Ukichagua rangi hii, maana yake rangi zinazofuata zitakuwa ni hizi. Ukichagua rangi hii, maana yake rangi zinazofuata nini ni hizi. Ukichagua yote katika moja katika hizi, rangi zake zinazofuata ni, yani hapa kakuwekea rangi ambazo zinafuatana au zinaingiliana. Sasa lengo nini? Ni kutengeneza mandhari ambayo jicho, yani user anapotazama program yako, zile rangi zisimkere, maana zisimkere, Maana mtu mwingine zisimkere, yani zisimpe tabu. Kwa sababu kuna mtu mwingine kama tulivyosema, kofia rangi nyingine, mkanda rangi nyingine, begi rangi nyingine, saa rangi nyingine, vuluvulu. Kwa mtu kama mtu, we mwenyewe umbo lako linakubeba kwa sababu pia unayo umbo vizuri. Lakini kwa program mtu akiitazama anaona ah, huyu bwana si program yake atengenezaje? Utakuta mtu katengeneza background ya blue, maandishi rangi nyeusi, mkanda kaweka rangi nyekundu, button rangi nyekundu. Yaani program haieleweki, program hii inahusu nini? Uganga. Makonde, nadhani umenisikia hapo Makonde. Maana Makonde muda mwingine anaweza akaeka anavyojua mwenyewe, mradi kodi inafanya kazi, amemaliza kazi. No. Sivyo. Okay, twende kwenye kodi. Mimi nitachagua nini? Mimi nitaweka kodi hizi hapa hizi. Kwa nitaweka maandishi rangi nyeupe, vitufe rangi hii, background ya nani itakuwa rangi hii. Njoo tu change kwanza background ya nini wanaita nini? Background ya zile line zitakuwa na rangi. Copy rangi, bonyeza tu atakuwa amekopia kodi. Njoo hapa, twende kwenye code. Tupo kwenye sasa hivi tupo sehemu ya mwisho ni decoration. So muhimu, kama unataka unaweza kupangilia mwenyewe huko, kama hutaki. Somo limeisha kiufupi. Njoo tuweke decoration. Nataka tuweke decoration ya mwanzo kwenye kodi ya back, hii background ya nini? Hii background hatuna kesi nayo kwenye kodi hizi hapa. Nataka tuweke decoration hapa. Tutaongezea hapa katika kodi hii, tutamwambia tunataka kwenye kitufe background, unaruhusiwa kuongezea moja kwa moja hapa. Tutamwambia background color iwe nini? Iwe hii. Anzia na alama ya reli hapa ili usije kupata error. Funga. Usisahau hiyo alama kunukuu. Run, njoo tuangalie. Nataka tuione background ya kitufe imechange. Utakuta kitufe kimebadilika rangi, umeona? Okay, nataka tuweke rangi hii pia. Mandhari imechange yote. Rangi hii mimi ningetaka niweke na hapa. No problem, sisi tumesema tutaweka rangi zote sehemu zote ili tujifunze kuweka rangi. Kwa kodi hii background hii tutaiweka pia kwenye nini? Tutaiweka pia kwenye ile input, kwenye input ya IS ndio hii. Style sheet yake ndio hii. Kwa hapa tutaweka hapa na tutaweka na hapa. Kwa mfumo huu hapo rangi itakuwa rangi gani ya maandishi? Maandishi rangi nyeusi kawaida. Kwa hapa ukibonyeza sasa hivi utakuta kuna rangi zimeongezwa hapo. Vizuri, kwa mwandiko ni ule ule, nikiandika rangi nyeusi nasoma, umeona? Okay. Na hapa katika mkanda wetu kuna rangi nyeusi, kwa maana haujatoka nje, umeona? Ndio lengo la kuchagua rangi. Kwa macho yanakuwa bado yamepumzika. Okay. Tuna rangi nyeupe, tunaweza kuiweka hii tukaiendeleza ili hata anapokopi mtu asihisi kitu, na una uwezo wa kubadilisha sababu hii rangi nyeupe inawaka sana, watu wengi inawaumiza. So tulichokifanya ni kwamba hii rangi hii tutaiwekea rangi, tutabadilisha hii background hapa inatakiwa iwe rangi gani? Tuweke rangi ya blue. Tuweke rangi ya blue. Lakini kabla tujaweka rangi ya blue, njoo tubadilishe na hii button hii. Button hii ilikuwa rangi gani? Button hiyo ni ya rangi ya blue pia. No problems. No problem. Kwa hapa tutaweka rangi hii. Sijui rangi gani? Nadhani ni blue. Okay. Njoo tuiangalie input kubwa ni hapa, style sheet yake hapa. Mwambie tuwekee hiyo rangi kama background. Huyu kafanyaje huyu? Okay, no problem. Mwambie background kwa sababu hii ni nyingine. Kwa background yake hapa color itakuwa nini? Hiyo rangi, weka alama ya kunukuu nini hii hash reli. Kodi hii imeisha. Katika maandishi tunataka maandishi yawe na rangi nyeusi, rangi nyeupe itakuwa bora zaidi. Kwa hivyo tutaambia color kwa sababu hii ni rangi ya blue, rangi ya blue inaenda sambamba na nini? Na mwandiko wa rangi nyeupe. Kwa hapa tunaambia tuweke rangi ya nini? White, so ni white, white. Vizuri. Kwa hapa sasa tumeongeza vitu katika hii input run. Vizuri, utakuta rangi imechange na nikiandika utakuta mwandiko na rangi gani? Nyeupe. Kwa maana inamaanisha nini? Inamaanisha hivi. Sasa hivi najua mtu fulani ataniuliza hivyo hizi updates zinakujaje? Wewe sasa hivi ndio developer sasa hivi. Kufanya tafiti, hayo maswali utaulizwa na watu. So wewe unauliza wenzio. Okay. Nitamwambia hapa self at self tena. Nitamwambia fill mfano au ndo tuandike Bakara. Mwingine akasema sura nyiko moja tu. Okay, Bakara aya ya 4 kwa mfano. Nitaambia tuweke aya 4. Okay. Utakuta aya zimekuja kwa rangi gani? Nyeupe. Nikikopi sasa hivi kuna hiyo rangi imekuja kwa sababu kwanza imeselect alafu ndio imechukua hayo maneno. Nikija ku paste kwenye Word utakuta nini? Sura imepestiwa. Okay. Njoo tubadilishe na hii. Nataka iwe pia na rangi, iwe na rangi hii. Background ya blue. Kwa hapa tuambia kodi hii ambayo umeweka hapa kuanzia color Pixel size peke yake ndio ina change. Naweza nikachukua yote hii afu tukabadilisha pixel size. Twende kwenye kitufe cha copy hapa. Tutafanya hivi, paste, toa yote pap. Alafu kwenye pixel hapa tuliweka 20 hapa. Iweka 20. Kwa hapa itakuwa color white ya mwandiko, size yake hiyo, background itakuwa ni rangi ya hiyo ya blue. Kodi imeisha kwa sababu hapa kilichobaki nini tena? Baada hapo tumemaliza, kilichobaki ni huu uzio, huu uzio na huu ujumbe ambao umeandikwa hapa. Sababu kuna uzio fulani kama unaangalia vizuri kuna uzio, umeona? Kuna rangi nyeupe hapa. Ndio kwanza tulani hii sasa hivi tumeangalia vizuri, utakuta kuna copy imeandikwa hapa kwa rangi hiyo, na kilichobaki tu tunataka tuweke uzio ili ufanane na eneo hili. Na hapa pia tunaweza kuweka uzio, tunaweza tukaacha, naona pia imetulia vile. Tunaweza kuweka uzio pia ili iende sambamba na rangi. Kwa hapa tuweka uzio. Uzio upo kwenye border, ni hapa hapa. Angalia kodi, sio lazima ujue ujifunze kwangu. Njoo hapa andika, mwambie CSS, andika hapa CSS, CSS border. Ukimwambia border atakufungulia mfano mtandao huu, mtandao unatoa masomo mazuri, una masomo kibao. Unaweza kumwambia hapa border, kuna kitu kinaitwa border width. Upo unachukua kwenye vitu kama hivi. Usije kupata tabu kutafuta huyu kazipata wapi, mbona sisi hatujui. Njoo hapa mwambie andika border. Kodi ni hapa. Kwa maana nikija hapa mimi nitaipaste hapa. Upo eh? Okay, nimeandika tuna border style solid. Solid maana ni mstari. Tuna border width pixel 5 kubwa sana, nyingi sana, weka moja. Na border color of course itafuata yale maandishi. Kwa hapa rangi itakuwa nyeupe. Ndani ya sasa hivi hii nini? Hii ni buttons ndio? Ya, hii ni button. Kwa sasa hivi utakuta kuna border ina rangi nyeupe. Umeona kuna border ina rangi nyeupe. Njoo na hapa, njoo tuweke border hii pia katika kitufe cha kile kitufe cha juu kile kitufe cha okay. Kitufe cha okay kiko wapi? Kitufe cha okay ni hiki hapa. Kwa hapa mwambie tuwekee pia kodi ya border. Vizuri. Kodi imeisha. Run. Hapa hatuna rangi. Kwa hapa lazima tuweke border color, ndio maana tusumbua. Kwa hapa mwambie border color. Kwa hapa tuna kitu kinaitwa border color. Hii itakuwa ni white, white, white. Okay, rejesha ile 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 moja kwa sababu hapa rangi zimetofautiana. Kwa itakuwa hiyo, sababu ilikuwa nyeusi pale. Inaenda sambamba na ile background ya nyumba. Run. Utakuta sasa hivi imekuja border rangi nyeupe, umeona? Okay. Sasa hivi nikiandika andika sura. Okay, pakara. Haya. 200. Bonyeza okay. Utakuta haya imefanyaje? Imeshuka haya 200, na mkishatimiza ibada zenu basi mtajeni Mwenyezi Mungu kama mlivyokuwa mkiwataja baba zenu, au mtajeni zaidi. Okay, program imeisha. Hongera kama umefika hapa. Ulitengeneza program yote katika terminal, tuingizie kwenye GUI. Hii program tutaiweka kwenye link, mtu ambaye anahitaji kuidownload atadownload, na faili yake pia la kodi tutaliweka huko kama mtu anataka kupitia hizi kodi. Njoo tuangalie program yetu kati ya hii na hii kuna tofauti gani? Njoo tuirani na hii, utakuta zinafanana eti. Kuhusu ujumbe tumeusahau, made by NK Computer Training. Ujumbe huu unaweza ukauweka wapi? Sehemu yote, kwa sababu hii ni kabla ya kodi ijaraniwa. Unaweza ukaweka hii. Kwa maana mwambie set text katika hii edit set text, hiyo kodi tumeisoma iko wapi? Tumeisoma iko inaweza ukaweka wapi hii? Iweke hapa hapa kwenye hizi kodi zao hizi hapa. Kwenye hizi kodi hizi unaweza ukaweka kwenye input kubwa ndio hii. Njoo tuweke hapa. Mwambie self dot input kubwa dot set text. Simple. Andika hapa imetengenezwa, ulikuwa tumeandika made, ndio made by NK Training. Kodi imeisha. Kwa sasa hivi ukirani program utakuta ina ujumbe huo umekuja, na ukiweka haya ujumbe utafutwa, itakuja haya. Umeona? Si hapa tumeandika set text, kwa imekuja kama ni maneno. No, haitakiwi hivi. Itakuwa ni placeholder. Kwa set sio text, hata tuchukue maneno. Hii ni placeholder. Kwa hapa set place ni placeholder text. So placeholder inakuja maneno yamejificha kwa mbali.
Okay, run. Utakuta maneno yamekaa hapo, na kama utaandika aya yoyote, labda nikaandika Fatiha, kwa inaanza na Rahman Rahim, nikiandika namba 1 nikamwambia okay, utakuta aya imekuja hapa, ule ujumbe ufanyaje? Umeondoka. Na hata kama utakopi ule ujumbe hautakuja tena, kwa sababu utakopi maneno ambayo yako wapi? Yako hapo. Text iko wapi? Tumesema kuna kazi homework ya mwisho. Homework iko wapi hapa? Homework ipo kama ifuatavyo. Hii program kama user atataka andike aya ya kwanza mpaka ya 5, hakuna option hiyo. Anatakiwa andike aya ya kwanza kisha andike ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya 5 moja moja. Tunataka tuweke option kama user atataka andike ya kwanza mpaka ya 5 ije hivyo. Unaweza kutumia mfumo wa print. Unaweza kumwambia hivi, kama utakuta kuna koma, maana yake ata print aya ya kwanza kisha ataachana aya zingine, atakuja kuprint aya ya tatu. Na kama atakuta kuna alama ya mpaka, maana yake ataprint kuanzia aya ya kwanza mpaka aya hiyo ambayo ifanyaje imewekwa. Unaweza kuongezea hiyo option, ongezea huko. Chingine nini? Hii program ni ya internet. Unatakiwa utafute exception ya internet kama kodi hakuna, kama program, kama computer haina internet, user apewe taarifa, bwana wewe unaonekana hauna au huna internet. Kwa sababu hapa hatujatafsiri Qur'an sisi. Sisi tumechukua tafsiri ambayo imeshaandaliwa, ipo kwenye internet, tumeingiza kwenye program. Kwa maana hii program inafanya kazi kama AI ndogo. NK tunalenga wewe uwe modern professional. Kuna kozi mpya inakuja, namna gani unaendesha channel ya YouTube na kufikia level ya kulipwa, lakini pia namna gani unaweza kuicontrol mpaka ikawa kubwa, vitu kama hivyo. Tutaandaa hiyo kozi. Why? Siku zote wanaoanza wanakuwaga kuna punguzo kubwa tu katika bei. Ukichelewa mpaka tukamaliza hiyo kozi, imekula kwako. Asanteni.